Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na mwenye afya njema. Karibu tena ndani ya Fredy Mastory tukupe update ambazo zimeendelea kujiri katika siku ya leo katika mitandao ya kijamii. Bwana, cha msingi ni kusubscribe kama bado hujasubscribe, share, like na comment ili wengine waweze kupata taarifa hizo hapo. Bwana, siku ya leo taarifa ambayo imezidi kusambaa katika mitandao ya kijamii ni taarifa ikimhusisha Harmonize pamoja na bibie Kajala Frida Masanja. Ifahamike stories hapa zimekuwa zikitrend kila kukicha na zimeweza kuanza takriban mwezi mzima umekwisha sasa toka taarifa hizi hapa ziweze kuanza zikimhusisha Harmonize na Kajala kutaka kurudiana. Sasa Harmonize amekuwa akililia penzi lake kwa Kajala akitaka penzi lake liweze kurudi, lakini Kajala alikuwa yupo kimya kwa muda mrefu sana, lakini hatimaye Harmonize ameweza kupata suluhisho la kile ambacho amekuwa akikililia kwa muda mrefu sasa. Issue kubwa ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala tayari wameshakwisha kurudiana na aliweza kusababisha haya yote alikuwa ni Wema Sepetu. Ifahamike Wema Sepetu ndio ameweza kuunganisha penzi la wawili hao hapa kati ya Harmonize na Kajala, ambapo aliweza kuliunganisha kutokana basi na ile happy birthday ya mtoto Krishi, mtoto wa Jacqueline Wolper. Katika ile happy birthday yake basi aliweza kumpatanisha Kajala. Nizeni mpaka sasa tunavyozungumza tayari Kajala na Harmonize wamekwisha rudiana kama ulivyoweza kuona picha zikisambaa mitandaoni zikaonyesha wawili hao hapa tayari wameshakuwa wapo pamoja kabisa katika picha ambazo zimeonekana zikipigwa katika takribani si chini ya masaa 5 iliweza kupita. Sasa Harmonize ni kwamba unavyoona tayari ameshaanza kula bata na bibie Kajala Frida Masanja. Ameanza kula bata tena kikubwa zaidi ya kila bata mbele ya mwanae Paula. Amekuwa hamuogopi kwa sasa hivi na kuendelea kuonesha hisia zake kwa bibie Frida Masanja Kajala. Sasa una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Harmonize kwa sasa hivi ameweza kureact? Weka maoni yako sehemu ya section zeni, subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane.